Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka nchini Kenya ni kwamba wanafunzi 7 wamethibitishwa kufariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya darasa la shule yao kuporomoka mapema hii leo jijini Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa Citizen TV inayopeperusha matangazo yake kutoka nchini Kenya, ni kwamba mpaka sasa wanafunzi kadhaa bado wamekwama ndani ya jengo hilo na shughuli za uokozi zingali zinaendelea. Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na maafisa wa zimamoto wanasaidiana na wenyeji kuwaokoa watoto waliokwama chini ya jengo hilo. Baadhi ya wanafunzi wanasemekana kukimbilia makazi ya watu walio karibu na mtaa wa Dagoretti magharibi mwa jiji la Nairobi baada ya jengo la shule yao kuporomoka. Wanafunzi karibu 800 wanasoma katika shule hiyo, lakini wanafunzi 20 pekee wamekadiriwa baada ya ajali hiyo kutokea. Charles ambaye ni mzazi katika shule hiyo ya Precious Talent School amenukuliwa na Citizen TV ya nchini Kenya akisema kuwa hajamuona mtoto wake kufikia hivi sasa, ambaye jina lake lilikuwa kwenye orodha ya wanafunzi waliopelekwa hospitali ya KNH na hana taarifa zake. Serikali ya Kenya tayari imeanzisha uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi ni Esau Godwin.